Kubeba mimba ni wajibu wako, kwa sababu nimekutolea pesa nyingi sana ili uzae, utimize wajibu wako.
Mume wangu. Mai.
Niambie mke wangu.
Unajua ni miezi miwili imepita tangu tumeoana.
Yeah, of course nakumbuka.
Sasa leo nimejisikia vibaya, yani najisikia vibaya sijielewi. Si nikapima. Nimekuta nina mimba.
Hongera.
Asante.
Yeah, ni hatua nzuri.
Sasa mbona ufurahi?
Hivi mke wangu, mbona unajisahau sana? Mbona unajisahau sana? Yaani umeshasahau kabisa kwamba wewe kuzaa hapa ndani ni wajibu wako. Kubeba mimba ni wajibu wako. Kwa sababu nimekutolea pesa nyingi sana ili uzae, utimize wajibu wako. Sasa ya nini unanilazimisha mimi nifurahi kwenye wajibu wako?
Hata kama, lakini itakiwa ufurahi na mimi basi unipe moyo, eh? Itakiwa unipe moyo lakini sio hivyo.
Ingekuwa ni kupeana moyo, wangeruhusu nikuchukue bure. Lakini kumbuka nimekutolea mali nyingi. Kuzaa wewe ni wajibu wako. Mimi siwezi nikawa tena furahi kwenye wajibu wako.
Kiukweli sijapenda. Yaani sijapenda kabisa ulichokifanya. Yaani ujue kabisa sijapenda. Yaani mimi hapa nitegemea furaha, labda baadaye unaniletea zawadi nini ufurahie, lakini mtu mwenyewe unachukulia kawaida tu. Kiukweli sijapenda.
Ni wanawake bwana wepesi wa kusahau. Anashindwa kuelewa kabisa akishaolewa kinachofuata ni kuzaa. Ni furahi kwenye wajibu wake. Sinichanganye mimi hapa. Unaweza ukaniambia unakwenda wapi na shati langu?
Mimi naenda kuchota maji bwana.
Ina maana ukiwa unaenda kuchota maji, ndio unavaa na shati langu, si ndio?
Mimi leo mimba imejisikia kuvaa nguo yako.
Huko kliniki huko mnako kwenda kuzulia huko kila siku, ndio anaambia mvage na mashati ya waume zenu.
Kwani mimi nikivaa kuna shida gani?
Sikiza nikwambie. Unajua tabia zenu hizo za kudekadeka ndio mnawalisisha watoto mpaka wanalisi tabia wakati bado wapo tumboni. Inawapelekea hata siku ile ya kujifungua mtoto anakuwa atoki mpaka unafanyia operation kwa sababu mtoto kashazoea kudeka. Mtoto anakuwa hataki kutoka, mtoto anadeka mpaka tumboni. Mwisho wa siku operation. Sasa nakwambiaje? Nasema hivi, nataka uvue shati langu ndani ya dakika 0. La. Haraka kuvua shati langu. Mambo.
Poa.
Vipi zatoka jana?
Sema shida yako.
Jana tumekutana, leo pia tumekutana. Jana ulikuwa ni mtu mwenye mawazo.
Si wewe ni mpimaji, unajua kwamba huyu mtu anawaza nini, huyu mtu hayupo sawa. Umesomea hayo mambo au sikuelewi?
Nikwambie kitu kimoja. Hii ni njia. Kama unavyoona, ni njia, pikipiki, baskeli, gari vinapita. Alafu wewe upo kwenye mawazo, umeinamia. Je, ukigongwa?
Unataka kujua nawaza nini?
Yeah, of course kama utojali unaweza kuniambia.
Kwa taarifa yako nakuwaza wewe na nimegundua bila wewe siwezi kuishi na nahisi nikikukosa taenda jehanamu kabisa. Umelizika?
Imekuwa hata damu.
Yaani wewe mtu umjui upo tu mawazo anawaza ana nini ana nini? Wewe vinakuhusu?
Mimi naitwa Jayala, wewe unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Mpita Njia.
Okay, sawa. Samahani kama nimekosea.
Kuwa makini.
Una mambo ya kijinga sana, naomba uendelee na safari yako.
Okay, sawa, nikutakia siku njema.